Kuwaambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanatupigia simu kuhusiana na dawa za tezi dume, dawa hizi za tezi dume zinahusika na magonjwa yote aina ya mkojo, ya aina yoyote ya mkojo, yanakwenda kusafisha na kukaa sawa. Wale ambao wana tezi dume watatakiwa wapate pakti mbili, moja watakunywa siku ya kwanza, lakini siku ya saba watarudia pakti nyingine. Lakini wakati unatumia hii dawa hakikisha kwamba hauna safari. Inakokota kama vile inafanya operation.
Wabarakatuh. Wapenzi na watazamaji wa Ustadh Shafii Online TV, leo hii ni mwendelezo katika kile kitu ambacho tumekianzisha tangu siku ya tarehe 22 hapa jijini Dodoma, mtaa wa Kikuyu, katika kanisa hili la Waadventista dhehebu la Wasabato, na mimi mtangazaji wako kupitia Ustadh Shafii Online TV naitwa Abu Yasari. Hii leo ni baada ya mdahalo ambao tumeufanya na hivi sasa tunaenda kufanya summarize katika kile ambacho au katika yale ambayo Sheikh Shafi pamoja na wahadhiri wengine wamepata kuyaelezea ama kuongea na waumini waliokuwa katika eneo hili, lakini pia waumini waliokuwa wakitufuatilia na kutazama kupitia Ustadh Shafii Online TV ambayo channel hii ilikuwa ikikuletea matangazo haya moja kwa moja. Sheikh Shafi, kwa mujibu wa mdahalo huu, namna ulivyoanza, hususan mada ya leo, kile ambacho ulichokuwa unakitarajia tangu usiku wa jana kuja kukifanya ndivyo ambavyo kimepatikana kwa wenzetu.
Mimi nashukuru, tumefundisha vizuri vizuri sana, tumefundisha vizuri sana, tumefundisha. Na siku zote Uislamu unakuwa uko juu. Unajua Uislamu dini, na ndio maana mtu akitoa haya akipotosha, wewe ukishuka chini unapata jawabu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mafundisho yameenda, tunashukuru Mungu, kila mtu aliyesikiliza akili kichwani mwake.
Sawa sawa, lakini baada ya hapo sasa mapokezi ya wakazi wa Dodoma, namna hili jambo lilivyoandaliwa mpaka kufikia hivi leo, tuna imani kwamba kesho ndo siku ya mwisho. Mapokezi ya wakazi wote wa Dodoma hususan mtaa huu wa Kikuyu yakoje mpaka hivi leo?
Leo na Waislamu wamejumuika vizuri, kwa sababu si lengo lilikuwa ni kuwafuata Wasabato wala sio Waislamu. Kwa sababu sisi tulikuwa tunataka wale Wasabato waje msikitini. Kwa hiyo tulipoambiwa tunakuja kanisani tukasema pazuri kuwafikishia neno, lakini bahati mbaya siku ya kwanza wametazama mdahalo, jana wamepenya, leo hii inaonyesha kwamba walimu wao hawawaamini. Ndio maana sisi tunakuta mpaka sasa hivi Waislamu wanatusubiri walimu wao kwamba wana nini tunajua sisi tunafanya. Kwa sababu huwezi kukimbia kanisani kwako na walimu wako hapo, kwa nini ukimbie?
Ndio. Ndio.
Hii ni kuonyesha udhaifu mkubwa sana kwamba pale sio mahala salama, kunaonekana hoja haziendi sawa.
Sawa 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 sawa. Swali la mwisho Sheikh Shafi, nilipata kusikia ukiwaeleza watu ama ukimweleza mtu kwamba hii ni kwa faida yako mwenyewe. Unahisi kuna watu wanaenda pasi na kujua wanapoelekea ni wapi?
Kabisa. Yaani hii dunia bwana Sheikh Said, dunia nilikuwa nasema dunia hii kuna siku tutaiacha, ndio maana tunafanya hivi vitu kuonyesha kwamba wenzetu hawapo sawa, kuwarudisha katika mstari.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kazi hii Waislamu wote tunatakiwa tuifanye kwa hali na mali, sisi tumejitoa nafsi, watu wajitoe katika kutekeleza.
Ndio. Sawa sawa. Kwa siku ya mwisho kuelekea siku ya kesho, tukimaliza mdahalo huu hapa Dodoma, mtaa wa Kikuyu, maneno yako sasa wewe ya mwisho kama Sheikh Shafi, unawaambia nini wale ambao wanakufuatilia kupitia Ustadh Shafii Online TV, lakini pia wale ambao wanakufuatilia ambao wameweza kuyaacha ya kwao na kuja hapa, nini unawaeleza kwa pendekezo hili?
Maliza khitamuhu wa fi dhalika ndio una utamu zaidi, usikose kesho.
Miski falyatanafasina. Shukran sana. Huyu alikuwa Sheikh Shafi Shomari Pango, mhadhiri wa dini ya Kiislamu akieleza ya kwake, lakini pia alkadhalika pia tunaye mhadhiri Sheikh Suleiman Mbogo, naye pia ana ya kwake ya kutueleza walau kwa kiasi cha muda ambao amemjalia Mwenyezi Mungu kuzungumza nasi kupitia Ustadh Shafii Online TV. Sheikh Mbogo, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Nipe moja. Sheikh Mbogo, namna ili jambo tulivyoanza kuliandaa kuanzia Dar es Salaam mpaka kufika hivi leo Dodoma, tangu tarehe 22 mpaka hivi leo, lakini kesho ni siku ya mwisho ya mdahalo hapa katika dhehebu hili la Wasabato, lakini pia ndani ya kanisa la Adventista tukiambatana na Waislamu ambao pia wengine wasiokuwa Waislamu katika eneo hili. Namna jambo lilivyopokelewa kwa nafasi yako wewe, je, mapokezi yakoje?
Kwanza mapokezi, mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti na siku ambayo tulikuja siku ya tarehe 22, siku ya Jumamosi, Wakristo walikuwa ni wengi sana Sabato, na kanisa lilijaa. Pia kimya.
Labda ndio sababu ya kutokuonekana. Kweli tayari washaanza kubainika.
Ndio.
Na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa tutavuna Wasabato kuingia katika Uislamu.
Sawa sawa, tutavuna kwa hapa kupitia Wasabato, lakini mwa vitu ambavyo jana tuliweza kupitia online zetu hii, na watu waliweza kusilimu kupitia live ambazo zinaendeshwa. Kuna watu waliweza kusilimu, lakini kuna wale wengine ambao walishindwa kusilimu kwa hofu za wazazi wao ama watu ambao wanakaa nao majumbani. Unawaeleza nini kwa faida yao wale ambao wana hofu kusilimu kisa tu wale watu ambao wanakaa nao?
Vizuri kabisa. Ni kwamba kwanza kila mmoja atambue masuala haya ya kiimani tofauti na ushabiki wa Simba na Yanga. Simba na Yanga zitaishia duniani. Lakini ukikosea katika imani matokeo yake ni mabaya, kwa sababu ubaya wake ni wewe kuingia katika moto wa jahannam. Kwa hiyo tunawashauri tu. Nakumbuka kuna yule dada ambaye jana alizungumza anataka kusilimu.
Ndio.
Lakini mimi naogopa wazazi. Ni kwamba wazazi ndio wapo, lakini kaburini huendi na mzazi wako.
Sahihi.
Kwa hiyo kama imani ushaona kabisa hapa Uislamu ndio dini ya haki, basi unaingia katika Uislamu. Na yapo mambo ambayo Uislamu pia yanazingatia kwamba hata akiwa mtu ameingia katika Uislamu bado anatakiwa kuwaheshimu wazazi wake, isipokuwa tu asitii kile ambacho labda kitamshawishi kwenda kumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini anaruhusiwa kuingia katika Uislamu na kwa sababu roho ni dhamana ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukachelewa, mwisho wake unakufa, au ibilisi akamshawishi akajikuta tena haingii katika Uislamu. Kwa mimi namshawishi yule dada aingie katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu atamlinda na atamnusuru, na huenda ikawa sababu hata wazazi wake nao kubadilika. Kwa hiyo kwa sababu kuingia kwake kwa sababu ya mafundisho, mimi ninaamini kwamba tofauti na mtu anayeingia tu hovyo hovyo kwenye Uislamu, lakini anayeingia kwa kufuata mjadala, maana yake anajua anazo hoja za kujibu kwamba nimeingia kwa sababu hii. Kwa hiyo naomba tu kumtoa hofu na Mwenyezi Mungu amuongoze ili aingie katika Uislamu.
Sawa sawa. Sheikh Suleiman Mbogo, tukibakia hapa hapa na kutamatisha mahojiano yetu hivi leo, kesho ndo siku ambayo ni siku ambayo ya mwisho kuelekea katika yale masiku ambayo tumepanga kufanya mdahalo wahadhiri wa Kiislamu, lakini pia wahadhiri wa Kikristo wenye dhehebu la Wasabato. Una nini la kuambia wale ambao wanatufuatilia kupitia live yetu hiyo Ustadh Shafii Online TV, lakini mitandao mbalimbali ambayo imeweza kujumuika pamoja nasi? Nini unaweza kuambia kwa kuwa kesho ndio siku ya mwisho ya mdahalo huu?
Kwanza katika mambo ambayo nataka kuambia, kwanza waone umuhimu wa hii kazi.
Ndio.
Na kazi hii ni ngumu kwa sababu unaacha mazingira ambayo wewe utakiwa labda utafute pesa sasa. Sasa unaacha masuala ya kutafuta pesa ama maisha kwa kwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu. Kazi ni ngumu. Cha msingi ni kwamba Waislamu wasiwe tu wanalaumu mbona mihadhara hakuna. Pia watuwezeshe tuweze kufanya hii kazi. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji laptop na vitu vingine. Kwa hiyo wajaribu kuwasiliana na sisi ili tuweze kufanya hii kazi kwa pamoja, kwa sababu jukumu la kumtangaza Mwenyezi Mungu sio jukumu la mimi Sheikh Suleiman Mbogo ama Sheikh Shafi ama wewe ambao ni mwenye mkutano huu, isipokuwa ni jukumu la Waislamu wote. Kwa hiyo kila mmoja awe anajua majukumu yake. Kwa hiyo tunawashauri kwamba kesho tutaendelea, basi tutakuwa na mazungumzo ya sema nini Young Saidi tutakuwa live baadaye, nadhani majira ya saa 3 usiku. Kwa hiyo tutaomba pia kuna mambo tutazungumza.
Nakushukuru sana Sheikh Mbogo kwa wakati wako, nikutakie mapumziko mema kwa siku ya leo. Ni mimi hapa ndugu yako Abu Yasari, ni mtangazaji kupitia channel hii ya Ustadh Shafii Online TV ambayo ni channel iliyokuwa ikikuletea matangazo haya haya moja kwa moja kupitia jijini Dodoma, katika mtaa huu wa Kikuyu, kanisa la Waadventista dhehebu la Wasabato. Hatuna mengi ya ziada mpaka kufikia hivi leo. Mimi ni mtangazaji wako kama nilivyojieleza pale awali. Ikumbukwe tu imebaki siku moja ambayo ni siku ya kesho kuelekea kuhitimisha katika yale masiku ya kufanya mdahalo pamoja na ndugu zetu wa Sabato. Tuna imani hatuwezi kubadilisha kilichokuwa ndani ya nafsi yako, ila tuna imani unatuelewa. Lengo letu sisi ni kusema, na mimi ni mtangazaji wako kupitia Ustadh Shafii Online TV nikikuletea matangazo haya. Ikumbukwe tu tulikuwa tumekuletea maandalizi ya safari hii kupitia Ustadh Shafii Online TV hapa jijini Dodoma.
Kwa kuwa tulikuwa Dar es Salaam, tukawaletea namna ya maandalizi yalivyokuwa, na hivi leo tutakuwa live kupitia Ustadh Shafii Online TV pale majira ya saa 3 tukikuletea pia maandalizi mengine kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam. Tuna nini tunahitaji kwenu, mtu support kwa namna moja ama nyingine. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba zinazopita hapo chini kuweza kuwasiliana sisi, lakini pia kunikwambie kwamba hujachelewa. Kama umechelewa kuangalia live moja kwa moja, basi pia ni wakati wako wa kuangalia yale marejeo yaliyokuwa yakiripotiwa tangu mchana mpaka kufikia hivi jioni. Bado hujachelewa, kesho ni siku ya mwisho ya mdahalo huu. Ni mimi mtangazaji wako Abu Yasar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.